Dawa ambayo imesajiliwa, imepimwa na mamlaka imeikubali, mtu katumia dozi mbili, amekaa miaka 2.5, ini zima, figo zima, yuko vizuri, anafanya shughuli zake zote. Nikaona ni vizuri tuiandikie wizara itizame kwenye mpango wao wa bajeti yao nini, wawekeze fungu la kutosha kwenye tafiti za miti. Wameniandikia barua kusema tumepokea ushauri wako, tunaomba tuonane. Nikawapa njia tatu. Mimi huwa nasafiri baada ya Ramadhani, ndio nasafiri. Kwa hiyo chagueni tuzungumze kupitia mitandao, kwa maana mi nikiwa Dar es Salaam, wewe ukiwa huko, tuzungumze. Mkae group lenu la wataalamu, muulize maswali yenu, niwajibu. Hiyo njia ya kwanza. Au mimi nifafanue kwa njia ya video, niwatumie. Hiyo njia ya pili. Au subirini nitakapokwenda shambani kwangu, nipite Dodoma, mkae meza moja tuzungumze, ili tuweze kuona mnataka nini kutoka kwangu au nishauri nini. Kwa hiyo tumeishia hapo kwa tutakutana Dodoma ili tuweze kuzungumza. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kwamba kuambia tunaweza tukatoka hatua moja tukaenda hatua nyingine. Kwa hiyo NEMRI, mimi na ndugu zangu wa NEMRI, nachokijua ni hicho ambacho na nilimwambia nimekurekodi. Maana ninapokwenda sehemu yote hata walikasirika watu wa TACAIDS, lakini nilimwambia nimewarekodi kwa sababu unaposema tunaambiwa hatukushughulikii, mimi siuzi bangi, mimi naleta mbadala, sawa. Alafu sio njia za kinyume. Mmetaka tupime dawa, tumepima, na hii ni mamlaka yote ya nchi, sawa. Dawa imekuwa iko safi, sawa. Ukitaka kukata kibali unakata. Huyo mwingine anaotaka anaoshangaa kwa nini Msigwa anasaidia Watanzania wenzake ni nani? Kwa hiyo ninapokwenda sehemu yoyote lazima ni mrekodi yule mtu kama ushahidi fulani, akisema neno fulani ambaye bwana rekodi hapa, hebu tusikilize tupate jibu zuri. Haya, kama una swali lingine.
Yes, sasa umeongelea swala la sera. Hii sera gani hasa ambayo wewe kiu yako unatamani ibadilishe kwenye?
Nafikiri nimezungumza hapo niyo isiwe labda niifafanue, isiwe mimi nimevumbua kwa gharama zangu. Mimi nimefanya kazi, nimekusanya maoni bonde la Kilombero miaka 12. Sikupewa hela na serikali, sikupewa hela na mfadhili, ni gharama zangu ambazo kila baada ya miaka 2 unaweka gari nadi ya hiyo hapo ndio imetumika kusanya maoni. Tunakwenda Chita, tunakwenda Mbingu, tunakwenda na Mawala, tunakwenda Mgeta, tunakwenda sehemu zote, Ulanga, Mahenge kule kote, mabondeni, kuwafuata watu mashambani. Bwana, unajuaje 4A9, umeitumiaje, imekusaidiaje? Unalala hoteli, kuna gesti zao za 10,000 10,000 kule unalala. Unakusanya ule ushahidi wa watu tofauti tofauti ili uweze kupata picha. Mtu akiwa na miaka 80 akiwa na tatizo la macho, 4A9 inamsaidiaje? Mtu akiwa na tatizo la kichwa tu kinauma, 4A9 inamsaidiaje? Mtazamo wake ni upi? Unakusanya yale maoni kwa kipindi chote hicho, umepata sasa kitu chako. Anatokea mjanja kakaa ofisini na tai, anakufanya wewe mpumbavu, anakuambia bwana nipe mimi, mimi ndo msomi. Ebo, maana yake nini? Sasa nini kibadilike? Serikali ina sehemu ya kupima dawa. Dawa imeshagundulika ni salama, si ndio? Huyu mtu anaweza akaiuzia serikali, asiwe analazimika kuja kwako, kwa sababu kitu kimeshakuwa tayari. Kwa nini tena aje kwako, aingie mkataba na wewe umpe? Kwa nini? Sasa lengo ni nini? Lengo tumuwezeshe huyu mtu au akuuzie kwa mapenzi yake, ili asiwe na kinyongo kama kulitokea namna yote ambayo ya kumdhulumu au whatever. Kusiwe na lazima mimi kuja kwako. Mtu akaishapata dawa yake, imepita kwenye sehemu zote salama, aamue kuitangaza au afanye chochote inachowezekana. Hata kama umeweka njia moja ambayo kwa mfano mimi ninapotaka kutangaza